Sawa bana, mimi na magazeti ya Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru na Habari Leo.
Yale ya Citizen, Daily News pamoja na The Guardian ninayo mimi, na leo kuna taarifa zake kubwa kubwa nitakupitisha leo, nitakupitisha huko.
Unayo? Ndio, sawa bana. Ehe. Sawa bana, kwenye Nipashe taarifa kubwa ameandika serikali yaanika sababu kukamatwa Dr. Slaa na wenzake.
Serikali kupitia nini?
Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya, mawakili 100 kuwatetea mahakamani.
Wakili
Mawakili 100. Cheka nini sasa?
wengi sana.
Wewe ndo jana umeniuliza kwamba watakaje mahakamani.
Kuna mtu anasema mahakama itajaa. Eti mahakama itajaa.
Hawezi kwenda wote, lakini hawezi kaa wote.
Ni Bi Kisa aliuliza. Kwa hiyo wanaanguka kwa shift eh?
Yaani akili zao ndo zitakuwa za watu 100, lakini wanaweza wakatuma wawakilishi, lakini wako 100 wanaomtetea, akili 100 bwana.
Hiyo kubwa sana hiyo. Lakini ni kutokana na tuhuma zenyewe.
Aina ya tuhuma yenyewe.
Tuhuma ni treason, unaambiwa hukumu yake ni kifo.
Ile ukizubaa tu umeenda.
Ukizubaa unanyooka. Kwa hiyo hawa mawakili 100 of course ni kwenda kuchezesha chezesha tu sheria, mambo yakae kae, kila mmoja atoke unguilty. Lakini serikali imetoa ufafanuzi eh?
Ndio. Nimeona pia kwenye Mwananchi pia ameandika sakata la Dr. Slaa na Mwabukusi, ngoma bado moto, serikali ya charuka. Wamemnukuu Waziri Nape Nnauye anasema ukweli hakuna mtu yoyote aliyekamatwa Tanzania wala atakayekamatwa kwa kukosoa tu mkataba wa bandari au mradi, mpango au sera yoyote ya serikali kuhusu jambo hilo.
Nape ni waziri wa
Waziri wa habari.
okay, kwa hiyo inawezekana aliagizwa azungumze au kutoa statement and stuff.
Waziri ujue ni serikali.
Ndo ameagizwa.
Akizungumza kitu maana yake kimetoka serikalini.
Kwa sababu swala la mtu yani
Yaani unaangalia mamlaka yeye kuzungumza hili jambo. Ulitegemea azungumze nani? Waziri wa mambo ya ndani.
ni tamani waziri wa mambo ya ndani au waziri wa mambo ya nje.
Kwa sababu ni jambo la kihabari pia Nape anahusika.
Habari imefanyaje?
Sisi ndo tunaandika kwamba kuna wamekamatwa kwa sababu ya nani? Ya bandari na nini? Analikanushia kwenye kitengo chake.
Bandari ni nini? Ni
Yaani achana na hiyo bandari ni nini? Anakanusha hiyo taarifa.
kwa sababu ya habari. Lakini pia taarifa hazija ya kwamba Nape amekanusha kwa sababu ya habari. Taarifa zinasema ni baada ya zile taarifa za international, makemeo ya kimataifa.
Ndio.
Sasa tunaangalia ile mandatory.
Inawezekana kuzungumza waziri wa habari inawezekana inaweka iwe ni kwa habari zaidi yani
Anyways, ndo ni kama Lakini msemaji angekuwa kwa nafasi nzuri zaidi, msemaji wa serikali
wa serikali.
Kwa waziri wa habari, teknolojia ya habari.
Au yeye kaongea kama mdau tu wa masuala haya ya ndio katoa taarifa kama mdau.
Sasa kuna statement, sio kuongea by the way, ni waraka. Taarifa kwa umma.
Kama mdau labda.
Mdau wa nini sasa?
Masuala ya
Ukamataji. Au mambo ya nasemaje? Mambo ya sema, lakini waziri wa mambo ya ndani kwa nafasi nzuri kwa sababu wanashikiliwa chini yake. Yaani waziri wa mambo ya ndani ndo anaweza kasense kwamba au akapata taarifa kwamba yawezekana ni iko hivi.
Lakini baraza la mawaziri hii kesi ni nini na hawa wamekamatwa hivi na hivi ni kwa ajili ya nini? Inawezekana ni hiyo.
Waziri wa mambo ya ndani. Kwa sababu yeye anapata taarifa moja kwa moja kutoka kwa
Juu huko.
mawakili
Vyombo vya ulinzi na usalama.
wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa ndani, ambao kimsingi jeshi la polisi ndio,
Ndio. Ndio limefanya limewakamata hao.
yani naikosa connection ya moja kwa moja kama sio kama sio msemaji wa serikali, kwa sababu naona kama nafasi ya msemaji pia lakini Nape ni bosi wa msemaji.
Ya Nape kuingia hapo. Kweli bwana. Ndio ni bosi wa msemaji. Kwa hiyo inawezekana kaifanya hiyo kama bosi wa msemaji. Umezungumza kitu kimoja kipya. Sawa bwana, hiyo ndio taarifa kutoka kwa Waziri Nape Nnauye, na kwa mujibu wa hiyo sasa ina maana ile kauli ya mkuu wa mkoa waliokamatwa kwa sababu ya kukosoa bandari ni wengine, sio hawa ambao yani mkuu wa mkoa jana juzi alisema kwamba kuna baadhi ya watu wanaozungumza wanaokosoa kuhusu bandari wamekamatwa.
Sasa
Kwa maana yake kwa kauli hii ya Nape kwamba hakuna anayekamatwa kwa sababu ya kukosoa bandari, maana yake wale waliokamata hawa ni wengine, sio hawa ambao sisi tunawajua wamekamatwa.
Kwa
Tungejibu.
Taki.
Ichanganye.
Uweze wala unipati. Wala unipati.
Wana sawa. Hiyo ulikuwa unataka kusema nini mwanzo?
Nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu hiyo ya nani ya waziri bado.
Ya waziri.
Lakini mimi advocates na msemaji wa serikali kama tulivyosema ni boss, ni waziri.
Ndio.
Lakini mwenye kazi sasa ya usemaji.
Sasa hii issue ya kina Dr.
Maana
Slaa ipo kwenye maeneo, kwenye wizara ngapi?
issue ni kukamatwa, iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Mambo ya ndani.
Basi. Hao wengine ni kutoa taarifa.
Ah, wewe
Lakini ikifika kwenye level ya taifa kwamba
ulitamani uone taarifa kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani au uone kutoka kwa msemaji wa serikali?
nione taarifa kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani sana. Sio kutamani mimi. Nafikiri ndio mtu ambaye akikupa taarifa upati tabu.
Ndio itakiwa.
Yaani sio unaelewa, upati mashaka wala uulizi ulizi. Yaani taarifa inakuwa na nguvu, ina ujazo. Ni whether atoke msemaji?
Au imekuja kimkakati ili tusiwe tuanze kuzungumza haya yote, yani kwanza huyu ni nani, yani sababu sasa hivi azungumzi content ya alichokitoa yeye.
Lakini sio kuzungumza haya. Pengine waziri wa
Habari.
wewe una tuendelee, mwisho wa kunukuu.
Sija kunukuu chochote. Sawa bwana, kwa taarifa nyingine jana ni ile hotuba ya rais kwenye kuwaapisha mabalozi.
Bwana.
Ameandika kwenye Nipashe yenyewe anasema Rais Samia afichua dosari za mabalozi, lakini kwenye Mwananchi wenyewe wameandika mabalozi kikaangoni. Anasema Rais Samia awashukia kwa kutotekeleza wajibu ipasavyo, huku msomi wa diplomasia akibainisha mahali wanapokwama.
Mabalozi.
Bwana, na hapa ananukuliwa anasema nenda kafanye kazi na tuone matokeo ya kazi unayofanya, vinginevyo hatuna rasilimali za kumpa mtu akakae tu huko na familia yake, ana enjoy tu.
Unajua tulikosea mahali, nakumbuka.
Kwenye nini?
Nafikiri kwenye namna hata taifa tulivyokuwa tunafikiria kuhusu vyeo vya hawa mabalozi. Wengi wakipewa ubalozi ni watu waliokuwa watata watata wasumbufu ndio wanapewa hizo, walikuwa wanapewa nenda kapumzika.
Wanaambiwa nenda kapumzike,
Kwa hiyo watu wakawa wanazichukua hizi nafasi kama sehemu ya kupumzika au sehemu ya kukupoteza, kwamba usisumbue, usilete usumbufu hapa mjini.
kama sehemu ya kumpoteza mtu.
Nafikiri hapo ndio tulipokosea mwanzo sana. Na tuliruhusu hiyo scenario iwe ndo sisi.
Mwanasiasa akiwa machachari machachari hivi.
Akiwa machachari anapelekwa mbali, labda balozi sehemu fulani, balozi wa Slovakia, huko unaenda unatulia.
Sikiliza, balozi wa Slovakia kapumzike.
Na wewe sasa wamenyima, na wenyewe pia nafikiri hiyo mentality ikaenda mbele, wakaona kwamba ukishapata hii pia ni ndo kupotezwa kwenyewe, sio sehemu ya kazi, ndo kupotezwa kwenyewe.
Sehemu ya kupumzika, sio sehemu ya kazi.
Sasa ikawa sio kazi tena kuwa balozi,
Ila kwa hivi karibuni imekuwa ni kidogo unawaona kuna vitu wanavifanya.
wanachachachika, wanaleta. So hivi karibuni kweli wachache sana, 10 kwa 1. Kwa sababu ukiwataja wanaofanya vizuri kwenye kutafuta fursa, sijui kuchechemua na nini na nini, ni unamwona Humphrey Polepole, unamwona nani mwingine yule wa Dubai, wa UAE,
Kwenye Uhuru wenyewe Unamwona nani yule? Yule unamwona pia nani wa China ambaye sasa hivi kaenda Uingereza nadhani, Kairuki. Wanahesabika. Lakini kazi ya balozi si
wanahesabika. Lakini kwambia Kenya kuna balozi.
inawezekana sisi tunawahesabu kwa kuona wanachokifanya kwenye public. Inawezekana wanafanya vitu chini
Sasa rais mwenyewe kashasema hivyo vitu hawafanyi. Wanaenda kutumia pesa tu, wanasafiri wanarudi, wanasafiri wanarudi.
na familia zao. Nasema unaona kwenye sherehe mbalimbali.
Kwa hiyo shughuli tu wapo, wako na familia, wanasafiri.
Na balozi wa Tanzania unamwona anapunga pale hivi. Hey, yupo. Balozi wa Kenya Tanzania.
Hawana muda.
Balozi wa Tanzania nchini Kenya.
Yaani wamekuwa ni kama watetezi wa haki za wahamiaji wanaotoka Tanzania kwenda kwenye nchi zao yani.
Ukitaka kwenda kule bwana mtafute ubalozi, unaenda pale.
Kwa balozi wanaonana pale, wanawasajili, basi biashara imeisha. Yaani anakuwa na database tu ya hapo.
Siku hizi naona.
Lakini kujua kama kuna fursa pengine labda nchi inaweza kunufaika nini na nini.
Saudi Arabia pia naona balozi alikuwa anafanya vizuri, nilikuwa namuona na toa zile fursa za masoko ya nyama ya nini nilikuwa naziona.
Sio kama hapo naona Polepole alikuwa hapa ni bishi kweli kweli.
Polepole Malawi hapo alifanya vizuri sana.
Malawi afanya vizuri sana, ka connect.
Cuba pia nimeona alivyoanza tu kaanza vizuri.
Cuba kaanza tu kwanza, kabla hajaenda alifanya sheshi.
Kabla hajaenda akapiga moja hapo tukaona tukasema yes. Safi sana.
Balozi tunaye.
Sasa balozi yupo. Kwenye Uhuru anasema Rais Samia akemea vitendo vya uzembe, atoa kauli wakati akiwaapisha mabalozi aliowateua hivi karibuni, awanyoshea kidole wale wasiotekeleza majukumu yao, ashangazwa na ukimya wa ripoti kufuata maazimio ya kikao chake Mabalozi kilichofanyika visiwani Zanzibar. Nimeona pia kwenye Habari Leo ameandika Rais Samia kero na utendaji wa mabalozi, aagiza kazi kwa matokeo, wawe na mpango kazi. Nimeona pia kuna taarifa ya mabadiliko kadhaa.
Kwa wanakuwa na sign KPI yao.
Pale KPI pale bwana. Sawa, taarifa nyingine kwenye Mwananchi yenyewe anasema 9 wasomewa mashtaka 441 ya kuipa hasara NBC.
Benki ya Taifa hiyo.
Ndiyo bana, ukurasa wa 4 kwenye Mwananchi unaweza ukaipata. Lakini pia taarifa nyingine kwenye Mwananchi wanasema dola ya paa ikivunja rekodi, uhaba tishio. Wanasema shilingi 2470 ni thamani ya dola moja ya Marekani dhidi ya shilingi hadi kufikia jana jioni. 2470 dola.
Nini hiyo? Dola 2400 kutoka 2300 hiyo.
2470.
Hiyo taarifa imeandikwa pia kupitia The Citizen, wanaandika shilling hits all time low against dollar.
Ndio.
The continuous of weakening of Tanzania shillings against the dominant but scarce US dollar has reached record levels, with the Economist pointing to tougher times ahead at the government seeks countermeasures.
Sawa.
Umeiona bana? Iko ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Sawa.
Limekuwa 2428.7.
2400, imefika 2470.
The Central Bank of Tanzania BOT indicative exchange rates of the August 16th, 2023 shows the country's shillings has it hit a new record low of average of hiyo nimekutajia ni 2428
Sawa.
against the dollar. However, the forex bureaus trade dollar for high as 2,600 shillings.
Sawa bana. Dr. Ndumbaro anasema katiba mpya ni swala la kila Mtanzania. Kaipate pia kwenye Uhuru ukurasa wa 3. Lakini pia kesi ya uwekezaji Tanzania China unaweza ukaisoma kwenye ukurasa wa 6. Kasi ya uwekezaji Tanzania na China.
Nikafikiri kesi nyingine tena.
Kasi bwana.
We kaka. Kwa una shida gani?
Rais Mwinyi aahidi utafiti zaidi uvunaji maji ya mvua.
Wewe
Bwana unaweza ukaipata pia kwenye. Nataka nikupe taarifa ile ya uteuzi ambao ulifanyika usiku wa leo wa mabalozi mabadiliko ya mabalozi kadhaa na bodi kadhaa nimeona,
wa mabalozi na wakuu wa bodi.
na wakuu wa bodi ndio. Ipo taarifa inayozungumza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewapangia vituo vya kazi mabalozi watatu na amembadilisha kituo cha kazi balozi mmoja. Bwana, imetoka jana ambapo Balozi Hamisi Musa Omar kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini China. Bwana Omar anachukua nafasi ya Balozi Mbelwa Brighton Kairuki ambaye amehamishiwa London, Uingereza. Hiyo ndio mabadiliko ya alihamishwa kituo cha kazi. Lakini pia Tanzania, Balozi Caesar Chacha Waitara amekuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Namibia. Bwana Waitara anachukua nafasi ya Balozi Dr.
Wewe.
Modestus Kipilimba ambaye amestaafu. Lakini pia Balozi Dr. Bernard Yohana Kibese anakuwa balozi wa Tanzania nchini Kenya. Balozi Kibese anachukua nafasi ya Balozi Dr. John Steven Simbachawene ambaye anahamishiwa Kampala, Uganda. Umeona hiyo bana? Kwa hiyo ndio taarifa mabadiliko ya Migiro.
Nimeona picha ya Sharos Migiro nini?
Si alikuwa Uingereza kastaafu, ndo kaenda Mbelwa Kairuki.
Kastaafu tayari?
Kwenye taarifa anasema balozi alihamishwa kituo, Balozi Mbelwa Brighton Kairuki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Uingereza. Balozi Kairuki anachukua nafasi ya Balozi Dr. Asha Rose Migiro ambaye amemaliza mkataba wake. Hiyo ndio inayohusisha Migiro hiyo. Lakini pia kuna teuzi mwingine amemteua Bwana Ali Amani Karavina kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania. Lakini pia amemteua Profesa Sifuni Ernest Mchome kwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya elimu ya mafunzo na ufundi stadi yani VETA.
Wow.
Hayo ndio yametoka jana hayo.
Bwana, nafasi hizo. Ukisikia nafasi hizo unaandaa suti yako na tai yako nyekundu. Unasubiri pale, Nitangulia kabisa Dodoma.
Unakuja saa ngapi?
Mimi nishafika.
Sawa bwana, hayo ndio makubwa ambayo yapo kwenye magazeti yetu. Nimeona mengi ni kuhusiana na kina Dr. Slaa na kauli ya Waziri Nape jana na swala la mabalozi jana pia.
Sawa, National contention, government speaks on Slaa's arrest amid concern. Imeandikwa pia kupitia ukurasa wa 4. Kwenye picha hapa anaonyesha waziri.
Wa habari, Waziri Nape.
Nape Nnauye.
EAC boss says peace restoration in Eastern DRC on course. Sawa eh?
Sawa.
Envoys poor performance put on spot. Imeandikwa pia kupitia gazeti reasons behind great surge in intra-EAC trade. Trade among the East African Community partner states surged to a record of 10.9 billion US dollars last year, thanks to swift removal of notorious barriers. Imeandikwa pia ukurasa wa pili. Ukajue vikwazo gani viliondoka hapo vilokuwa vigumu kweli kweli, si ndio bwana?
Sawa.
Daily News wanaandika Samia tax envoys to deliver. Diplomats appoint strictly on merits. President Samia Suluhu Hassan has said that the appointment of diplomatic envoys to represent Tanzania abroad has considered various factors, among the others experience, expertise and geographical factors. Imeandikwa pia kupitia gazeti la Daily News. Government censures distortion on trials arrest, issues a stern warning to inciters. All right.
Sawa.
Imeandikwa kupitia gazeti la Daily News. The government has censored fabrication of inaccurate information about the recent arrest of three criminal suspects in the country. The detailed statement released yesterday and signed by the Minister for Information, Communication and Information Technology, Nape Nnauye, said that the three individuals in the question were arrested by the police for making specific threats of a serious criminal nature, with they include calling for violent overthrow of the government.
Ndio. Sawa.
Nataka mengine tena.
Nimeona taarifa kwenye Mwananchi wanasema janga la ajira, maelfu ya watu wanasubiria michongo.
Na kila mtu asubiri, hata mimi. Mimi kuna mchongo nausikilizia.
Na kuna mchongo unasikiliza? Unakuwa ni mchongo gani ambao hujauchonga afu unausikiliza?
Wote Mungu ndo anajua mchongo wako utakaotokea hivyo hivyo. Yani we are not sure what should be done. Sio mbaya.
Ukisoma taarifa vizuri wanazungumza jinsi Watanzania wengi walivyo na matumaini ya michongo.
Mimi nikuulize hapo.
Yaani upo kwenye mchongo hivi.
Nikuulize swali utanijibu.
Uliza.
Tuseme hivi, tangu dunia imeumbwa, tangu kazi ulizowahi kufanya zote, mshahara wako wa mwezi huu na uliokwisha ushakutana katikati?
Ndio.
Mchongo wa kwanza unaosikilizia ni mshahara wako wa kwanza.
Mshahara wa mwezi unasikilizia.
Mshahara unaosubiri huo ni mchongo brother unaosikiliza, kwa sababu tangu kuumbwa hajawahi kukutana.
Kwa hiyo haijuani.
Haijuani kabisa. Wanaweza wakapigana siku ya kukutana.
Ndio wewe.
Wewe nani? Huo ni mchongo wa kwanza unaosikiliza yani. Unajua kwa nini? Ndio maana tunabaki na hii inaitwa, unakuwa puzzled tu, you are not sure of what should be done. Una akiba kiasi gani? Anyways, usitaje akiba kiasi chake. Una akiba ambayo siwezi kuikurupusha pap
Una akiba. Maisha yaendelee
bila michongo yako hiyo unayoisikilizia kwa miezi mitano minne mbele, au miezi mitatu, fanya mitatu tu, kwamba unachomoka hapa afu utakaa miezi mitatu utaweza kusustain.
bila michongo kwa miezi kadhaa hapo mbele.
Sema ndio. Wewe sikiza, wewe na mimi wote tunasubiri michongo.
Bwana, hiyo tuliiona kipindi kile cha COVID. Walikuwa wanasema tuwafungie ndani, wanasema wewe utakufa.
We, utatuua. Utatuua.
Kwa hiyo yote ni michongo.
Yale michongo tunasikiliza, yani we ni kwa sababu tu we are not sure what should be done.
Tunasikilizia michongo. Ukiamka asubuhi lengo lako ni usubirie mchongo wa mchana.
Basi.
88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.